Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Naam, habari za asubuhi mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, karibu hapa kila siku asubuhi na mapema tunapokuwa tunakutana kutizama kile ambacho kimeandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yetu ya Tanzania. Mpenzi mtazamaji, leo hii Alhamisi ya tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka wa 2024, mimi nikukaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa mpenzi mtazamaji kutizama magazeti yetu ya Tanzania ambacho yamekiandika katika kurasa zao za mbele na za nyuma. Mpenzi mtazamaji, kama kawaida, kama ada, asubuhi na mapema tunakuwa tunakutana hapa mpenzi mtazamaji. Hii hapa ni Mkatavi TV. Basi na mimi ambatana na mimi moja kwa moja uweze kujua magazeti yetu yanasemaje leo hii hapa Jumaa Alhamisi. Basi hii Alhamisi tuanze na gazeti letu hili hapa la Mwananchi wenyewe, kama unavyoliona wanakuambia kwamba majanga ya Ununio, anakuambia ni eneo lenye mandhari tulivu, ndani yake kukiwa na matukio ya kutisha. Mwenyekiti wa mtaa ametaja maiti zilizokotwa. DC Mtambile anakuambia Kamanda Muliro wazungumzia hali ilivyo, mbinu za kudhibiti uhalifu. Ukurasa wa 4 unaikuta habari hiyo katika gazeti lako hili hapa la Mwananchi. Tanzania ya waita wawekezaji katika fursa za uchumi wa bluu. Wanasema Chadema ACT watoa msimamo kuibana serikali. Alama za Askofu Sendoro alivyovunja makundi ya KKT. Hili hapa gazeti lako la Mwananchi mpenzi mtazamaji linasema hivyo katika kurasa zake za mbele kabisa hapa. Twende tukashike gazeti jingine hili hapa ni Sauti ya Mara. Sauti ya Mara wenyewe wanasema kwamba wamenaswa wakitorosha dhahabu ya bilioni 3.4. Maadhimisho ya Mara Day 2024 kufanyika Kenya. Hapa anasema Kenya yaweka historia ya maendeleo. Nyakonga atumia mamilioni ya fedha zake kujenga ofisi ya kisasa ya CCM. Pia gharama ujenzi wa darasa ofisi ya mwalimu shule ya msingi Magoro. Huyu ni K. Sasa hatujui K ni nani ambaye imeweka historia ya maendeleo ya Kayonga. Sawa. TASAF Tarime vijijini yatoa sababu ya kurejesha fedha katika makao makuu. Kamishna TANAPA atembelea hifadhi ya taifa Saanane. Trump Harris jino kwa jino katika mdahalo wao. Sauti ya Mara anatuambia hivyo mpenzi mtazamaji, tukaliangalie katika kurasa zake za nyuma. Wenyewe wanasema kwamba Brazil Argentina za tupwa nje kombe la dunia. Manchester United wapata hasara ya paundi 113. Sauti ya Mara hili wanasema hivyo mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja twende tukatafute gazeti jingine. Hapa tushike Majira kwanza hili, alafu tuende katika gazeti ya michezo na burudani. Kwanza Majira wanatuambia polisi kutumia R4 za Samia kulinda wananchi pamoja na mali zao. UN ya watunuku nishati askari wa JWTZ wanaohudumu kikosi cha MONUSCO DRC Congo pale. Wanasema Kilosa ya onya wakulima pamoja na wafugaji 12 mbaloni. Aweso akoshwa na kiwanda cha mabomba ya maji Simiyu. Uwekezaji mkubwa Wizara ya Afya umesogeza huduma bora kwa wananchi. Huduma za kibingwa Muhimbili za punguza rufaa nje ya nchi. CCM yataka waliotimiza miaka 18 kujiandikisha katika daftari la kupigia kura. Irani yawekewa vikwazo madai ya upelekaji wa makombora Urusi. Hili hapa Majira kurasa zake za nyuma anatuambia Rais Samia awapa Serengeti Girls milioni 30, ataka timu zote zifuzu AFCON kombe la dunia. Simba imeahidi ushindi dhidi Al Hilal. Hili hapa Majira wanatuambia hivyo mpenzi mtazamaji, tena tukatafuta hili hapa Tanzania Leo. Wenyewe wanasema Samia awaidi neema darasa la 7, avunja ukimya sera ya elimu bure, afunguka mikopo ya elimu ya juu. Bashe amfyatua Mpina, amesema kama mbwai iwe mbwai. Wanasema wasiorejesha mikopo ya hii HESLB wabanwa katika mfumo. Serikali ya Samia itatatua kero za wananchi. Huyu DC Mpogolo. Uvuvi unaingiza trilioni 2.94 kwa mwaka serikalini.
Ukurasa wake nyuma Tanzania Leo wanasema kwamba Tabora United Fountain Gate za ng'ala ligi kuu, Serengeti Girls Simba Queens kuogelea mamilioni ya Samia, Simba Yanga full mzuka CAF pale. Tanzania Leo hili walikuwa wanatuambia hivyo, kurasa zake za mbele na za nyuma hizi kama unavyoona mpenzi mtazamaji. Twende tukakamate Tanzania Yetu. Wenyewe wanasema kwamba utekaji, mauaji vinavyomchafua Rais Samia, wanasiasa, wataalam, viongozi wa dini, wanaharakati pamoja na wananchi wameendelea kulaani mikutano hiyo katika vyombo vya ulinzi pamoja na usalama na kuwachukulia hatua madhubuti katika kukabiliana na wimbi ambalo limezua sintofahamu. Wengine wamekaa makaburini. Utekelezaji wa agizo la Mheshimiwa Rais kwa vyombo vya uchunguzi kumpatia taarifa kuhusu utekaji pamoja na utesaji wa mauaji ya watu kama italeta faraja. Lissu amshauri Samia kuleta uchunguzi wa kimataifa kubaini watekaji. Wakala wa vipimo anakuambia yajivunia ongezeko la vipimo zaidi ya trilioni 1.8 za changiwa na kampuni za madini, mafuta pamoja na gesi Tanzania. Uvuvi anakuambia unaingiza trilioni 2.94 kwa mwaka. Huyu ni Kassim Majaliwa. Mzee Bitiku apigilia msumari wakuu wa vyombo vya ulinzi kujiudhuru. Hili hapa Tanzania Yetu anatuambia hivyo. Basi Nipashe wenyewe wanasema nini leo? Nipashe wanatuambia kwamba ahadi tano za Samia kwa wahitimu wa kidato cha saba, kutoka kibonge kilo 150 mpaka kuwa 99, robo ya kiuno yaondoka. Lissu, vyombo vya dola vichunguzwe kina kimataifa. TLS wadai waibuka na hoja sita. Ukurasa wa 3, habari hiyo unaikuta katika gazeti lako hili la Nipashe, mpenzi mtazamaji. Sawa, twende basi tukaangalie gazeti jingine. Tunakutana hapa na gazeti la Uelekeo. Uelekeo anatuambia Rais Samia amezidi kushusha neema kwa wakulima, vipimo vya mazao. Anakuambia mafungu ndoo visado sasa kupigwa stopu, kutumika mizani ambayo inahakikiwa na WMA. Uelekeo anasema hivyo. Kurasa zao za nyuma, Samatta aomba kustafu Stars, Ndumbaro ataka aombwe abaki Stars, arejea kurejea leo hii na shangwe tele. Dr. Mwigulu ampeleka Faisal Simba, Yanga kukutana Ethiopia na nyota wao. Sawa, Uelekeo hili katika kurasa zake za mbele na nyuma wanatuambia hivyo. Mwana habari hili hapa wenyewe wanasema kwamba uzalishaji samaki nchini wafikia tani 472,579. Huyo ni Kassim Majaliwa. Pia anasema serikali kuendelea kuboresha bandari ya Dar es Salaam. Jafo ataka flow meter ya upimaji mafuta isimamiwe kikamilifu. Tumieni nishati safi ya kupikia kulinda mazingira. Ukurasa wa nyuma hapo anasema Rais aizawadia Serengeti Girls mamilioni. Fadlu tunakwenda Libya kupambana. Tabora United yaipiga Kagera Sugar 1-0. Sawa. Basi tukashike hili hapa, Wamachinga wenyewe wanatuambia nini? Wamachinga leo wanasema kwamba Bashe amwashia moto Mpina, ataka mbunge huyo wa Kisesa achezee sekta nyingine lakini sio kilimo. Amkumbusha kilichotokea bungeni na kudai ana chokochoko za kusema uongo. Anakuambia kato hatumvumilia. Sasa ajipanga kwenda Kisesa ili kuelezea umma mambo ya mbunge huyo ambayo anapotosha kauli za kuzuia na kuzua zengwe. WMA yahimiza ushirikiano kutoka katika mashirika binafsi. NMB yachangia vifaa tiba hospitali ya jeshi ya Morogoro. Wamachinga ukurasa nyuma wanasema Dr. Samia aizawadia Serengeti Girls mamilioni. Tabora United yaichapa Kagera Sugar, kocha Fadulu hatuendi Libya kinyonge. Penzi tazamaji, basi tukamaliza na gazeti hili hapa Taifa Tanzania. Wenyewe wanasema kilo 15,078 za dhahabu za kamatwa zikitoroshwa katika bandari ya Dar es Salaam. Na kurasa zake za nyuma wanatuambia kwamba Mudhahiri Yahaya Anakwambia atoa ya moyoni wanaoibeza Stars, timu ya taifa Ghana kucheza ugenini. Basi mpenzi mtazamaji, magazeti ndo hayo ambayo nilikuwa nimekuandalia leo hii Alhamisi njema kabisa mpenzi mtazamaji, ya tarehe 12 mwezi huu hapa wa 9 mwaka wa 2024 mpenzi mtazamaji. Lakini tulikuwa tumesahau gazeti letu la michezo na burudani wenyewe hili hapa, walikuwa wanatuambia kwamba Yanga yasuka kikosi kazi, yarejesha mbaya wa Simba, Fadhulu awa surprise Al Ahly. Sawa, basi magazeti ndio haya mpenzi mtazamaji. Hii hapa ni Mkatavi TV, mimi nikutakia asubuhi njema.